Yes. Oh. Yes guys, welcome back. This is Dizo and hii ni YouTube banda la Forex TZ, na leo tunaenda kuangalia hii trade hapa. Leo tunaenda kuangalia trade mbili ambazo nilizichukua. Tunaenda kuangalia, hii ni live trading. Kama unataka ku trade live na mimi pia unaweza ukanicheck kupitia namba ya simu. Unaweza ukanicheck kupitia namba ya simu ya, unaweza ukanicheck kupitia 0626 48 37 98. Hiyo ni ya WhatsApp. Hii ni WhatsApp hii. Alafu ya kunipigia unaweza ukanipigia kama una WhatsApp, unaweza ukapiga kwa kutumia 0688 0688 and 0688 81 48 48 12 12. Kwa hiyo this one for calls, normal calls, na WhatsApp pia ipo. Kwa hiyo unaweza ukanicheck. Hii ndio iko WhatsApp tu, ukipiga ipatikani, ila hii hapo ukipiga ukinicheki WhatsApp unanipata like nobody's business. This is Dizo Dizombi, mnyama mkali. Welcome back kwenye welcome back. Sorry, naona kama hii namba imetoka, ngoja tuicheck kama unaweza kuirudisha hapo. Okay, hakuna shida. 0688 81 06 ya kunicheki normal call 0688, okay, 81 48 12. Hii hapo ya kunicheck. This is normal calls and WhatsApp, this is WhatsApp only. So you can check me to trade live. To trade live na Dizo Dizombi mnyama mkali. So as you see here, people are trading live. Hii live trading tuko watu 177. Yes, hapa nawafundisha forex vile vile nawapa na signals kibao ambazo naona setup za kumwaga, setups za kumwaga, watu wana trades, unaona watu wana trades, wana trade live na mnyama, wengine washajua. You see, kuna people are trading live with this, unaona. Kwa hiyo ziko za kutosha, ziko za kutosha, ni wewe tu sasa uchangamkie fursa ya kutrade live na Dizo Dizombi na kujoin katika group yetu. A lot of people are trading inside here with the knowledge that we are giving them. Yes, okay. Leo nakwenda kuelezea trade mbili. Nakwenda kuelezea trade ya kwanza. Naenda kuelezea hii trade hapa. Naenda kuelezea hii trade hapa. Hii trade ya volatility 10. Volatility 10. Hii hapa trade ya volatility 10 ambao based on daily time frame tulichukua hapo tukashuka. Kwa hiyo I can share it right now. I'm still holding it. Volatility 10, bado niko na hold. What is volatility 10? This one. Yeah, I can share with you there and you can see it. Here it is. Yes, here it is. You see, we are going to look upon this one, lakini vile vile tunaenda kuangalia trade nyingine, hii hapa ya USDJPY, how we took it and we risked just little pips, kama pips mbili hivi. Umeona, na trade iliyochukuliwa ilikuwa ni hii hapa. Ukienda sasa hivi kwenye chart utaona chart ilipo. Tulichukua hii trade Na kule, and this is how we do. Sasa twende tukaanze na volatility 10. Twende tukaanze na jinsi tulivyo trade volatility 10. This is design, this is how we do. Kwa ilikuwa ni VIX 10 volatility 10 plain. Let's see how we take the trade mpaka tulivyoichukua trade 24 hours. This is Deriv. Broker anayetumia hizi anaitwa Deriv. Kwa hiyo unaweza ukamcheki kama hujawahi kutrade hizi, unaweza ukamcheki Deriv. So we want to know how do we took this trade here. Tunataka tujue ni kwa sababu gani tulichukua hii trade katika hii area hapa. Kwa sababu gani tulichukua hii trade katika hii area hapa. Understand? Kwa hiyo cha kwanza kabisa ukiingia kwenye chart unaweka time frame kubwa. Kwa mfano ukiingia kwenye chart za volatility unaweka time frame kubwa ambayo ni hii ni daily ya kuangalia overall direction yako. Kwa hiyo mimi nilichokifanya nilisoma movement ya price, niliminya kwanza chart nikaangalia. Umeona, nilivyominya chart nikaangalia jinsi chart ilivyo higher high higher low, nikaona chart ili break, chart inatakiwa ije huku chini kabisa. Umeona, ni chart inatakiwa ije huku ndio iendelee na route zake, kwa sababu ukiangalia breakout ilipotokea ni hapa. Umeona breakout imetokea, na ukianza ku make kuziangalia swing point, swing point ni higher high, higher low, another higher high here. Kwa sasa hivi tunataka price tengeneze another higher low ili tuendelee kwenda juu to the higher, another higher high. Hivi ndivyo tunavyoangalia swing point. Umeona, hivi ndivyo tunaangalia swing point. Leo ni madini tu. Umeona, hivi ndivyo tunaangalia swing point. Umeona, hivi ndivyo tunaangalia swing point. Kwa swing point yangu nyingine nitataka iwe maeneo hapa. Kwa hiyo nikajua overall direction, kumbe chart inatakiwa ifanyeje? Isell kushuka chini. Umeona, kwa sababu tayari isha break hapa, lazima ifanye different bullish, kwamba ingie ndani ichukue entry iendelee kwenda wapi? Kwenda juu. Simple and clear. Kwa hiyo ukishapata overall direction unaenda kutafuta liquidity area. Kwa hiyo nilivyojua kwamba hii chart inatakiwa itrade kushuka chini, nimeshajua what is my destination, ni kule chini. Kwa hiyo lazima nitafute jinsi ya kushuka nayo, nikaanza kuangalia jinsi inavyoshuka. Sasa lower low, yani lower low, lower high hii hapa, lower low hii hapa, lower high hii hapa, lower low hii hapa, lower high hii hapa, lower low hii hapa, lower high hii hapa. Kwa hiyo mimi nikakuta hii chart hapa. Umeona, kwa sababu najua inataka kutrade kuendelea kwenda chini. Let's talk about this kipengele hapa. Tuongelee hichi kipande hapa, kwa nini tulipata hiyo entry hapo. Sawa. Sasa ukiangalia vizuri hapa, ukiangalia hivi vizuri hapa, hii chart ilivyotengeneza this lower high here, ikaanza kushuka, ilitengeneza liquidity area hapa. Sasa wengi wetu tunaijua hii kama candlestick and atom. Candlestick and what? Candlestick and atom, kwa sababu liquidity area iliyokuwepo ilikuwa ni hii hapa. Umeona? Wengi sana walikuwa watu wa ICT, baada ya price ku trade hapa, baada ya price ku break hapa, umeona walichokuwa wanajua wao ni kwamba hii price itakuja wapi? Hapa. Umeona? Lakini sio kweli. Kwa sababu gani? Kuna kitu kinaitwa inside formation ambayo ni breakout ndani ya breakout. Ukitaka uione hiyo lazima uweke line graph alafu ndo utai identify. Umeona? Ukiangalia this was the breakout. Umeona hii ilikuwa breakout. Ukiangalia upande huu wa kushoto huu hakuna breakout yoyote, hakuna breakout yoyote, kiasi kwamba breakout iliyopo ilikuwa ni hii hapa, na hii tukaifanya kama inside formation yetu. Ni breakout ya kulia ya kwanza kutoka kwenye ya mwisho ya kushoto. Watu waliosoma JLT wanaelewa how to find liquidity area. Kama unataka njoo nikufundishe. Umeona? Kwa hiyo nilipojua kwamba this is inside formation, ikabidi niifanyeje? Ni mark my inside formation like this. Umeona? Kuangalia jinsi tunavyo mark the liquidity area by using candlestick anatomy. Tuna mark hii hapa ni bearish candlestick, hii ni bullish candlestick. Kwa bullish ime open hapa, ime close hapa, lakini huku ni the farthest point, yani uzururaji. Umeona? Lakini tunaye wick katika hii area. Kwa hiyo ukienda kwenye lower time frame kama 4 hour, hicho kipengele ulichokimark unaenda kukutana na liquidity engineering. I think kuna video hapo kwenye hizo mtiririko nimeelezea jinsi ya kutafuta what we call candlestick anatomy. Alright? Kuna video hapo nimeongelea Tafuta what's problem with this chart. 4 hour. Tumeenda 4 hour, tunaenda kuangalia sasa tulipo mark pale. Ngoja nanisumbua. Ngoja ni nani? Sorry, nakuja hapo muda mrefu. Kaa kwa makini usome na mimi. Volatility 10. Volatility. There's volatility 10. This one. Tulikuwa tunaangalia kipande kipi? Tulikuwa tunaangalia hichi kipande. Kwa hiyo niliwaambia na mark candlestick anatomy baada ya kugundua kwamba hii ni inside formation. Breakout ilitokea ni hii hapa. Na kumbuka price inapo break ni either ifanye continuation to the level of pullback au continuation to the level of break. Sasa hivi imefanya pullback, lakini kumbuka price haifuati liquidity engineering. Watu walikuwa wanataka kuweka hapa kwenye liquidity engineering. Hapa price haifuati liquidity engineering, price inafuata liquidity area, na moja kati ya liquidity areas ni hii hapa inside formation ambayo ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni candlestick anatomy based on inside formation. Kwa hiyo confluence zilikuwa mbili, candlestick anatomy kwa sababu ni candle ya tofauti kati ya mtiririko wa candle za bearish, lakini vile vile ni inside formation kutokana na breakout iliyotokea upande huu. Sijui umenielewa? Yes, utakuwa umenielewa. Kaa kwa makini, soma na dizo. Okay, baada ya hapo nini ambacho tunataka? Sisi hatuwezi, kwa mfano hapa hatuwezi tuka trade. In short, sisi hatuwezi tuka trade ili stop loss lote. Kwa hiyo hatuwezi tukachukua trade hapo. Ukiangalia price jinsi ilivyokuja ni tuna mark to liquidity area, tunaenda kwenye 4 hour kwenda kutafuta hapa tuna mark liquidity area na kupata overall direction. Tunakwenda kutafuta namna ya kuitrade. Tulipofika hapo, unaona hapa tukapata hii issue hapa. Umeona hii issue hapa ilikuwa kama variation B of liquidity engineer. Tumepata entry kwa sababu humo ndani ndio ilikuwa area yetu. Lakini angalia namna price ilivyokuja. Umesikia? Angalia namna price ilivyokuja. Price inapofika katika liquidity area yako inapaswa uiache ili ikupe confirmation ya kusell, kwa sababu tunataka to sell. Umeona, angalia price. Walioingia hapa walipigwa stop loss hapa pamoja na hapa. Umeona? Kwa hiyo nini ambacho sisi tunafanya? Sisi huaga tunasubiri mfumo. Umeona? Angalia sasa sisi mfumo wetu. Kwa hiyo entry ilikuwa hii hapa, price imeshagota. Umeona? Sasa nini ambacho tunafanya? Tunaangalia kwa sababu tunataka to sell, tunaangalia jinsi ilivyo buy kutoka hapa kwenda kwenye entry. Price ilienda in terms of higher high, higher low, higher high, ikaja ika break. Angalia vizuri. Angalia vizuri. Ikaja ikafanyaje? Ikaja ika break katika hii area hapa. Umeona? Kwa sababu tunataka kusell katika hii level hapa, lazima tuiangalie ilivyo buy. Kama unataka kushuka mti lazima ujue ulivyopanda. Umeona? Kwa hiyo ilivyo break hapa ikarudi ndani, imefanya different bullish, imerudi in the different bearish, maana yake imefanya continuation to the level of pullback, imekuja imekwarua hiyo entry hapo na ilikuwa stop loss yetu hapa. Lakini kuna kitu kinaitwa action na reaction ya price toward the liquidity area haikuwa upande wetu. Understand? Action na reaction toward the liquidity area haikuwa upande wetu, kiasi kwamba the price jinsi ilivyokuja kwenye liquidity area ilikuja kwa kasi, kwa maana ya kwamba vile vile sisi kama JLT hatuwezi tuka trade hii stop loss yote kutoka hapa mpaka hapa. Kwa hiyo price tunapopata levels za 4 hour, maana yake hizi levels tunashuka nazo kwenye 30 minutes. Maana yake price ilivyogota hapo tukataka itupe tena mfumo. Mfumo uliotokea ni huu hapa, price ikashuka ikatrade hapa. Angalia, ndio maana naambiaga price ikishachukua entry inaondoka moja kwa moja, ukiona inarudi hiyo sio entry. Umeelewa? Kwa hiyo price ilivyorudi, ilivyo break hapa, breakout nyingine ilitokea hapa. Niko nafanya kazi, unanisumbua nini? Nafanya kazi. Ah. Umeona price ili break hapa. Nini? Price ili break hapa ikaamua kurudi. Kwa hiyo price ilivyo shift hapa, maana yake tuna shift kwenye lower time frame. Sasa ngoja nikuonyeshe. Entry yetu ilikuwa ni hii hapa, na entry ilichukuliwa kwenye 4 hour.
Hii hapa. Kwa hiyo entry tunachukua 30 minutes. Sasa 30 minutes lazima tupate mfumo. Mfumo uko wapi? Mfumo uko hapa. Mfumo uko hapa. Umeona? Mfumo uko hapa ambayo stop loss yetu, mfumo uko hapa. Kwa hiyo tulitaka hii price irudi ifanye pullback, irudi humu ichukue entry twende. Sasa hii ndio liquidity area yetu. Ingekuwa tunaweza tukakata. Unajua price inapo break inatengeneza liquidity area. Price ilipo break hapo, maana yake tukaenda kwenye 30 minutes, right? Tukaenda kwenye 30 minutes. Angalia sasa entry tulivyoipata. Entry yetu ni hii hapa. Tukaenda kwenye 30 minutes, tukaenda kuitafuta liquidity engineering. Sasa angalia hii ndio ilikuwa entry na stop loss yake, lakini angalia hii ya sasa hivi. Hii ya sasa hivi maana yake price ili break hapa kule kwenye 4 hours inaonyesha hapa. Kwa hiyo tukawa tunasubiri price irudi kwa kuangalia sasa, kwa kuangalia stop loss pale, unakuja kugundua stop loss yetu ya 30 minutes ni kidogo kulinganisha na ile. Kwa hiyo sisi tukachukua hii entry hapa, umeona, tukachukua hii entry hapa, hii hapa, tukashuka almost down. Kwa hiyo tulikuwa tunajua tunakoelekea. Kwa hiyo ukiangalia hapo sisi tumeenda mpaka kwenye take profit, na take profit was based on daily, kwa sababu tulikuwa tunajua tunakoelekea take profit 1, kwa sababu unajua tunaenda mbali, tunakoelekea ni kule chini, lakini according to the structural change, according to structural change, stop loss na ni take P yetu lazima iendane na structure. Umeona sasa, angalia kwenye 24 hours jinsi TP ilivyokuwa. TP ilikuwa kwenye the previous hapa, kwenye the previous what, the previous higher, the previous lower low here. Kwa hiyo price imekuja imeichapa hapo. Kwa hiyo kama itafunga chini, umesikia? Sasa hivi kama price itafunga chini hapa, ndio inaweza ikaja wapi? Ndio inaweza ikaja hapa. Sasa hivi ndio tunaisubiria. Kwa hiyo tunachokisubiria leo ni hii price kufunga hapa. Ikifunga hapa, liquidity area inahamia hapa, ambapo hapa ndipo tutapata entry ya kushuka chini mazima. Umeelewa? Tutapata entry ya kushuka paka huku. Tutapata entry ya kushuka mpaka huku. Lakini hii tulikuwa tuna continue na trend, tulikuwa tuna continue na trend ya kushuka. Si unaona lower low, lower high, lower low, lower high imekuja kwenye hiyo. Kwa kutumia hiyo tumechukua entry tumeenda, lakini mchakato mzima umeona entry tulivyoichukua kwenye 30 minutes. Kwa hiyo hii ndio ilikuwa trade, na trade tuliyochukua ilikuwa hii hapo. Umeona mchakato ulivyo mzito. Jifunze kutrade na entry yetu ndio ilikuwa hii hapa. Ukichukua hapo paka hapo, pesa ni nyingi sana. Tumesnipe, tumeshuka paka hapo. That is how we do. Na zingine tulikuwa tulishafunga. Kwa hiyo hivyo ndivyo tulivyochukua trade ya volatility 10. You understand guys? This is Dizo, mnyama mkali fundi. Kama unataka, na hii niliiweka kwenye, tulitrade kwenye live trading, I think. Tulitrade kwenye live trading, where is live trading? Huku naonyesha matokeo huku, I think huku tulitrade. Let us ngoja tu search. Let's see. Yeah, I gave them recap. Unaona volatility 10, hii ni 1S, yes. Sorry. Volatility 10 1S. Yep. I think notice. Niliwapa, I think niliwapa VIX. Ngoja niandike VIX 10. VIX 10. Yeah. Niliwapa. Aliomba nimchekie volatility 10 huyu. Umeona. Niko namalizia 10, naona ameenda juu pale kwa ndo ashuke. You see? Yes, we were taking that 20 volatility 10 like hivyo. Kwa hiyo those are the thing hivyo. Kwa hiyo hii nayo ilikuwa moja kati ya Live trading. Kwa kama unataka live trading call ups like this, hizi ni pips nyingi, mimi siwezi kuhesabu. Ni pips nyingi ukiangalia based on daily, na pesa ni nyingi sana kwa lot size ndogo. This is how we do. Kwa hiyo tumemalizana na hiyo, twende kwenye trade ya USD JPY. Twende kwenye trade ya USD JPY. Nataka nielezee trade mbili tu ambazo hizi wiki zimeleta unyama mwingi sana. Hii wiki zimeleta unyama mwingi sana. Trade okay. Trade, okay. This is USD JPY. Let's take a look on it. What's problem with this nigga? Okay, if you want to see, this is one among calls. Na hapa tuliriski pips 5 tu. Kwa ngoja tuicheki. Ngoja tuicheki mpaka hapo ilipo, yani trade nzima kuanzia hapa tulikuwa nayo. Japo mimi si hold mpaka sasa hivi, lakini I can show you how we took it. Alright, ukiangalia kwenye Giants and I show it, ilikuwa live. This one, this was the trade and this one was the trade token kwenye 150.759. Hii ndio ilikuwa nilisell hapa kushuka chini 150.795. Okay, let's take a look. 150.795. 150.795. Let's find it tuone entry yetu ilikuwa wapi. Sorry. Let's take a look. Let's take a look. Let's take a look. Okay, entry yetu ilikuwa hapa. Hapa 150 hapa juu kabisa. Entry yetu ilikuwa hapa 150 nukta. So I want to show you how we took this trade. Kwa hiyo cha kwanza kabisa you have to go in monthly. Hakikisha unaenda kwenye bias kubwa. Umeona, cha kwanza kabisa tulienda kwenye monthly tukaiangalia market kwa upana. Umeona, tukaiangalia market kwa upana kiasi kwamba tulikuwa tunataka tuone jinsi market inavyofanya 1 2 1 2 3. Umeona, kwa lazima tucheck overall direction ya USD JPY. Means unaminya chart, minya chart ili ikupe zile swing point kuweza kuangalia structures ambazo zinaelekea. Umeona, ndio maana tunashauriwa tuwe na mamonita makubwa ili tuweze kuzoom out chart vizuri na kuiona. Sijui umeelewa? Yes, yani lazima uwe na hivyo. Kwa ukiangalia price ilikuwa na hivyo higher high, no, lower low, lower high, sorry, lower low, lower high, price lower low, lower high, lower low, lower high mpaka ikaja hapa. Kwa hiyo price ika break above this point here. Umeona price kiasi kwamba ilikuja ika break above this point here. Umeona price ilikuja ika break, lakini kabla ya hapo price tumekosea kidogo, price ili shift katika hii area hapa kiasi kwamba ilirudi ndani. Sawa, ilirudi ndani na kuchukua entry ya kubuy. Umeona, ilirudi ndani na kuchukua entry ya kubuy katika hii area hapa. Kwa hiyo ikawa inaenda juu. Sasa nini ambacho kilitokea ukiangalia vizuri? Kwa hiyo mimi nilivyoingia nikajua kabisa tayari price ishachukua entry hapa, kwa hiyo sisi tunaenda juu. Umeona, nikaja nikaangalia, so nataka nipate liquidity area ya kubuy. Angalia, tacha nifute hiyo mistari sasa tu deal na hichi kipande, kwa sababu nilijua overall direction ni kwenda juu. Nikaja na hichi kipande hapa. Umeona hichi kipande kilichotokea hapa ni nini? Kilichotokea hapa ni kwamba hii price ili break katika hii area hapa. Umeona? Price ili break katika hii area hapa. Na kama ili break katika hiyo area hapa, maana yake ilipaswa kurudi kwenye inside formation. Ukiangalia huku hamna breakout aina yoyote.
Ukiangalia huko hamna breakout aina yoyote. Manake breakout iliyopo ni hii hapa ambayo ndo inside formation, ambayo ndo nishafundisha inside formation, breakout ya kwanza kwenye ya mwisho ya kushoto, ya kwanza ya kulia kwenye ya mwisho ya kushoto. Imekuja ikabounce hapa, kwa hiyo nikajua kabisa alright, hapa tuna buy, tunaenda juu. Hata sasa hivi tutakuja kubuy, utaona tu tunaibuy USDJPY, lazima ije itoe hii high hapa, lazima ije trade juu. Trade. Kwa hiyo price ilivyokuja, umeona price ilivyokuja ikaja katika hii level hapa ikabounce. So kumbuka tuna monthly candlestick na daily candlestick anatomy. Tukatumia hii hapa, tukatumia hii inaitwa the monthly candlestick anatomy, right, ambayo ilikuwa ni hii hapa. Hii hapa una mark opening price kwa sababu ni candle ya kitofauti katika mtiririko wa ile candle, ambapo price ilivyokuja ili bounce katika hiyo area. Kwa ukienda kwenye daily utaikuta liquidity engineering ambapo hii price iliondokea. Umeona, let me show you. Hii hapa. Hii hapa. Ukija hapo utaikuta ambayo ime corresponded na hii ambayo kama ilikuwa hii hapa ilikuwa iko hapa kidogo tu, yani kidogo, yani iliachwa kidogo, lakini ilikuwa ni hiyo entry hapo ambapo price ilikuja ikaichukua na price ikaendelea kwenda juu. Sasa baada ya price kuchukua hii entry hapa, sikia, mimi bado nataka nionyeshe jinsi tulivyoisell, kwa nini tumeisell. Umeona? Angalia, baada ya price kuchukua hii entry hapa, understand, tuseme price ilichukua hii entry hapa kwenda kule, mimi nikaangalia nini? Kwa sababu ilikuwa bado tunaenda juu, kilichofanya ni sell ni nini? Niliangalia kwa sababu price iliondoka kwa mfumo, kwa sababu ilikuwa inashuka lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, ika break. Umeona price ili break. Umeona ilivyo break hapa ikanitengenezea liquidity area hii hapa. Umeona ilinitengenezea liquidity area hii hapa, kiasi kwamba nilikuwa nataka nione hii price ikirudi humu kuja kuchukua entry ini minimize risk. Umeona ije ichukue entry ya kufanya ya kubuy hapa, irudi hapa ichukue entry, lakini price ilitembea, imetembea, lakini sasa hivi imenitengenezea new formation hii hapa, ambayo hii ni new formation aina ya breakout outside shift, BMS outside shift. Kwa hiyo nikajua wakati price iko hapa, nikajua lazima itarudi humu ndani ya new formation kuja kunipa entry ya kubuy kwenda wapi? Kuendelea kwenda juu. Kwa hiyo nikasema ya kwamba umeona, kwa sababu price lazima irudi humu ndani ya hii area hapa, kwa sababu kumbuka mimi nimesell wapi? Kumbuka, ngoja nionyeshe, mimi nimesell hapa. Umeona? Kwa hiyo kwa nini kilisababisha ni sell hapa? Kwa sababu price ilikuwa inarudi ndani, nimekuonyesha process zote, ilitengeneza hapa shift. Umeona, nikaona itarudi, haikurudi kwa sababu wewe sio Mungu. Imetengeneza new formation, nikaona itarudi humu baada ya kwenda juu, nikasema okay, hapa kama itarudi hapa siwezi nikasubiria siku zote. Ukiangalia siku ngapi? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, 1 2 3 4 5 6 7 8, siku 18 mpaka hapa, eti leo ndo ni trade ni buy hapa niende? Hapana, lazima nishuke nayo mpaka hapa ili niisindikize mpaka hapa, ili ikifika hapa ndo ni buy kwenda kule juu. Wakati naongea hivyo lazima uione hiyo trade yenyewe iko wapi. Hiyo trade ndio hii hapa. Umeona? Nikasema lazima nifanyeje? Ni sell kutoka hapa kushuka huku chini. Umeona? Kwa hiyo kipengele ambayo ilikuwa ni hii hapa setup yake. Hii hapa. Hii hapa setup yake. Umeona? Ambayo ilikuwa ni hii hapa. Ukiangalia vizuri, ngoja iload hapo, iangalie vizuri. Hii hapa setup yake.
Shisha, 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 shisha.
15 hapo tulikuwa tunaanza. Umeona? Na mahela alikuwa anatengenezwa ndo aje hapo. Hii account nayo nimeiban, nimeichoma dola 30,000 na ngapi nimeichoma. Na wanangu wa live trading pia tulichukua nao na tuliriski pips chache sana. Unaona, ilikuwa ni pips moja setup ilikuwa ni. Sasa nataka nikuonyeshe jinsi tulivyoichukua hapa juu. Kwa hiyo nilipogundua kwamba natakiwa ni trade hapa kushuka hapa, ambapo nikifika hapo ndo ni buy, kwa sababu hapa tayari tunajiandaa kubuy kwenda juu. Umeona, tunaenda juu, yani tunaenda, lazima tutakuja hapa hivi, watu washachukua entry, ila sisi tutachukua tunavyojua sisi. Watu wanatakiwa waje waitoe hii high hapa. Umeona, lazima tuje tuibatue hiyo hapo. Tunajua wazee wa Quasimodo, sio Quasimodo wametrade, sijui inaitwa maximum pain level.
Hii hapa. Kwa hiyo wanaona kama wako kwenye mafaida, kwa utakuja kuwatungua hapo juu. Unaelewa watu wa Quasimodo ya Quasimodo wanajiona wanajua kutrade, hamna kitu. Flow na chart. Unaona mimi ninavyo flow na chart. Ya, hivyo ndivyo inavyotakiwa. Kwa hiyo sasa hivi tunataka tubuy twende kule, lakini tutaipata mfumo wa kubuy. Bado hatuna haraka. Kwa sababu stop loss hapa ni kubwa. Huwezi ukariski daily yote hii. Umeona, ukiangalia hapa ni stop loss pips ngapi? Pips 300. Huwezi ukariski pips 300. Wewe una hiyo hela. Umeona, wewe una hiyo hela. Wewe ni Mtanzania wa kawaida tu. Una hata 100. Umeona, kwa hiyo hii hapa wewe kama wewe Mtanzania unatakiwa uriski pips 2. Mimi msemaji ndio nasema pips 2, 15 mwisho, msemaji wa Forex Tanzania nakwambia. Kwa ukiangalia hii price tuliiselia hapa. Kwa hiyo tuangalie sasa, how do we sell this price hapa? Kwa sababu gani tulienda? Kwa sababu tulijua hii price itaenda. Kwa hiyo tulikuwa tunataka mabadiliko yoyote ya structure katika hii level. Kwa hiyo tukaenda kwenye actually tukaenda kwenye lower time frame ambao ni 1 hour time kwenda kutafuta structural change ambayo itatupa mfumuko wa kuondoka katika hiyo level. Kiukweli hapa tulichukua entry based on 5 minutes. Do you understand? 5 minutes time frame. Na ndo entry ambayo tulichukua kwa sababu tulikuwa tunajua lazima ishuke kwenye liquidity area. Sasa naomba nionyeshe hiyo entry. Naomba nionyeshe. Yaani ukishajua kwamba price lazima ishuke pale, unatafuta mfumo. Kumbuka mbuyu ulianza kama mchicha. Umeona, ila mchicha huwezi kuwa nini? Huwezi kuwa mbuyu. Kwa hiyo ile kauli ya mbuyu ulianza kama mchicha ndo tunafanya hivi. The beginning of all big trends started from the lower time frame. Ukubwa wa trends zote zinaanzia katika lower time frame. Kwa hiyo mabadiliko ya time frame ndogo ndio yatakayokupa wewe unyade, yatakayokupa wewe maunyade. Kwa hiyo angalia jinsi nilivyoichukua hii trade katika hii level hapa, ili ujue kwamba Dizo Dizombi ni mnyama mkali, fundi ma forex Bongo TZ. Angalia, ngoja nikuonyeshe na ujue ni kitu gani ambacho tulifanya. Kwa hiyo we ngoja tu utaiona, usiwe na wasiwasi. Si area si hii hapa, ni hapa, ni hapa. Kwa hiyo kwa sababu angalia, kwa sababu mimi nilikuwa najua kabisa hii price lazima itasell. Umeona, lazima itasell kwenda kule chini. Kilichokuwa kinatakiwa ni kutafuta nini? Kutafuta structural change. Umesikia structural change? How do I get the structural change? I just watch the price, how the price was going. Kwa hiyo mimi nilitrade katika hii level hapa, niliona price imekuja ikatrade katika hii level hapa, ilivyo break nikawa naangalia namna itakavyorudi humu. Umeona, japokuwa nilichukulia, ukiangalia ile chart yangu ilikuwa ni 1 minute. Kwa hiyo entry niliyochukua hapo, ukiweka line graph utaona kwamba hii trade ili shift. Kwa hiyo ilivyo shift hapa, wakati inarudi ndo unaona ile tulirisk pips moja lakini zilienda mpaka 5. Umeona, wakati inarudi ndo tulichukua hii entry katika hii level hapa, katika hii level hapa, na stop loss yetu ilikuwa wapi? Na stop loss yetu ilikuwa hapa. Kwa hiyo ukimesha stop loss hapa, entry yetu ilikuwa hapa hapa hivi, hatuwezi tukaongea uongo. Kwenye 17 70 na ngapi ilikuwa maeneo haya. Kwa hiyo si hatuwezi tukaongea uongo. Kwa hiyo stop loss hapa, umesikia? Kwa hiyo hapa stop loss iliyoriskiwa, sawa, stop loss iliyoriskiwa ilikuwa ni pips 3, ila si tulisema tuweke ngapi? Tuweke 5. Umeona, tuliweka pips 5 ambao pips 5 ziliweza kuhold hiyo price katika hiyo area na kuweza kuchukua hiyo entry kuendelea kushuka chini. Kwa hiyo ukiangalia hiyo entry tulichukua hapo tukashuka nayo chini. Kwa hiyo hiyo ndo namna ambavyo tulichukua entry. Lakini ngoja nikwambie this hapa tulicheza upatu. Hapa tulicheza upatu kwa sababu tulikuwa tunajua wapi price inakoenda. Lakini price inaweza ikakupa mifumo katika lower time frame ambao ni ya 15 minutes, kwa sababu tulishajua hiyo kwenye 1 hour. Hiyo ndio ilikuwa entry yetu. Kwenye 1 hour sisi entry yetu ilikuwa hapa. Unaona, this was our entry ambayo ndio entry yetu.
Na imeshuka mpaka kule tulipokuwa tunataka. Kwa hiyo pips 5, sisi tumeriski pips 5, lakini ukiangalia pips 5 tumepata pips ngapi? Pips 377, 5 kwa 377. Hiyo ndio ilikuwa hii entry hapa. Hiyo ndio ilikuwa hii entry hapa. Hiyo ndio ilikuwa hii entry hapa. Ukiangalia hii hapa. Ukiangalia hii. Ukiangalia hii hapa ndio nilishare USDJPY, haionekani vizuri, lakini kwenye Giants Live Trading, lakini na pesa ndo hizo ambazo tulikuwa tuna make. Umesikia? Ukiangalia hii entry vizuri hii, ukiangalia hii entry vizuri tulichukua kwenye kikonyo. Sasa kuna ambao waliachwa hawakuiona hiyo structure 5 minutes. How do they, au wanaweza kuchukuaje trade? Price ilijidhihirisha. Umeona price ilijidhihirisha. Angalia price ilivyojidhihirisha. Price ilijidhihirishaje? Angalia, tunaangalia tu shift kwenye 1 hour kwa sababu tunataka tushuke, lazima tutafute 1 hour shift. Umeona? Kwa hiyo kama unataka kushuka lazima ujue iliyopanda. Price ilikuwa inapanda in terms of higher high, higher low, higher high, higher low. This is higher high, higher low, higher high mpaka price ilipokuja ku trade below this area here. Kwa hiyo tukapata shift katika hiyo area ambayo price wakati inarudi, umeona huyu mtu angetrade price wakati inarudi. Sasa tunaenda kuitafuta liquidity area. Angalia liquidity area hapa, ngoja nikuonyeshe. Hii hapa price wakati inarudi, imerudi hapa, ili break hapa, umesikia, ikarudi ndani. Kwa hiyo ndani imekuja kuondoka kwenye hii inaitwa variation B of liquidity engineering. Umeona imechukua variation B of liquidity engineering, na ndio entry ambayo watu wengi sana wameishi nayo, lakini sisi tumeishi na kikonyo, sisi tumeishi na hapa hapa kabisa hapa, umeona, ila wengi sana wameishi na hii entry hapa kwa sababu ndio entry ambayo ilionyesha well structural change. Unaona ime break hapa, ilikuja ikachukua hiyo variation B of liquidity engineering. Variation B of liquidity engineering inajulikana ni continuation entry. Kwa price ilichukua hiyo na hiyo ndo imeondoka mazima. Na ukiangalia hapo stop loss ilikuwa pips ngapi? Ukiweka hapo stop loss ilikuwa pips 18. Unaona si tu risk pips 5, wao wamerisk pips 18. Kwa hiyo unaweza uka minimize risk kwenda kwenye 15 minutes. Na hiyo ni entry nyingine ile pale tumemalizana nayo. Unaweza uka minimize risk ukaenda kwenye entry nyingine ukacheki. Let's take a look here. Hapa, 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 hapa. Hapa, hapa, hapa. Okay. Let's minimize risk here. Let's minimize risk here and see how we could take this one. Ukiangalia hapa breakout hii hapa inside formation hapa, umeona hii hapa entry ambayo stop loss ilikuwa hii hapa. Hapa tulidanganya kama tuna buy alafu tumesell. Kwa hiyo ukiminimize hapo unakuja kugundua kwamba stop loss yako ilikuwa pips chache sana. Hii hapa stop loss yako ilikuwa pips chache sana. Hii hapa stop loss yako ilikuwa pips 4. Hii hapa 4.1 ambayo imekupa pips ngapi? 4.1 ambayo imekupa, angalia bado stop loss ya 4.1 ambayo imekupa pips 383. That's how we do. Kwa hiyo yule ambaye alimisi ile mabadiliko hapa alikuwa na uwezo wa kuchukua hii entry hapa akashuka nayo chini, kutokana na jinsi nilivyokuonyesha breakout imekuja imechukua entry based on new formation ambayo entry yetu ilikuwa ni variation B of liquidity engineering, na hiyo ndio jinsi ambavyo tulichukua hizo trade. Kwa those were the best trade of this week, na hii ndio hapo ukiangalia ishafika hapa, imeshafika hapa TP. Yes, and this was the trade. Thank you so much guys.
This is Dizo. Kama unataka kusoma na mimi, nimekwambia mwanzoni pale nimetaja namba zangu. Kama unataka kusoma na mimi privately ni cheki. Kama unataka kusoma na mimi ni group wise, tulia. March mwezi wa 4 nitatangaza classes. Kwa hiyo tulia, we tulia, utasoma tu. Thank you so much. Unasoma kwa bei ya offer. Thank you so much and see you.